Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Haya, tuanze na huo mwongozo.
Naomba mwongozo wako kwa kanuni ya 170, naomba niisome. Mbunge anayeingia kwenye ukumbi wa bunge au ukumbi mwingine wowote ambao kikao cha kamati kinafanyika au maeneo mengine yoyote ambapo shughuli za bunge zinafanyika, atawajibika kuvaa mavazi nadhifu na yenye kuhifadhi heshima yake, hadhi ya bunge na utamaduni wa nchi kama inavyoainisha katika kanuni hii. Katika mavazi ya kina dada zetu wanawake, vazi lolote la heshima, yaani ambalo si la kubana mwili, lisiloonyesha maungo ambayo kwa mila na desturi za Kitanzania hayapaswi kuonyeshwa na ni refu kuvuka magoti. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa sababu bunge ni kioo cha wananchi, kioo cha Tanzania. Kuna dada zetu wanavaa nguo za ajabu ambao ni wabunge, tunaonyesha nini kwenye jamii? Mheshimiwa Spika, ninaomba baadhi ya dada zetu waheshimiwa wabunge mavazi yao kwa kweli yanalivunjia heshima bunge. Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Tunaweza tukapata mifano, Mheshimiwa Amir?
Upo.
Na kuruhusu uendelee kuniambia.
Unaruhusu eh? Mheshimiwa Spika, nitakapomtaja kama utaruhusu aje hapo itakuwa ni vizuri. Unaniruhusu nimtaje?
Nakuruhusu endelea Mheshimiwa Amir.
Mheshimiwa Spika, mfano kuna dada yangu nipo simama hapa, mkono wa kulia ana shati ama t-shirt ya njano. Angalia suruali aliyoivaa Mheshimiwa Spika, aje hapo. Huyo ni mmoja. Amevaa miwani mieusi.
Asante sana Mheshimiwa. Kwa konsani hii ni kuombe Mheshimiwa ukavae vizuri zaidi, alafu utajiunga nasi baadaye. Asante sana. Kuna mwongozo mwingine wowote? Na nichukue nafasi hii basi kuwaambia waheshimiwa wabunge, akina mama hasa, kuwa makini sana na masuala ya mavazi. Na kwa hatua hii naomba tusikilizane. Kwa hatua hii nawaagiza Sergeant at Arms na timu yako yote inayokaa kwenye mageti ya bunge, kuanzia sasa mbunge yeyote ambaye amevaa mavazi yasiyostahili mumrudishie getini huko huko, kwa sababu hili sio lalamiko la kwanza, tumepata mara kwa mara malalamiko consistently ya baadhi ya wabunge, wengine watu wazima kidogo, lakini bado wanavaa vitu vya sijui wanatafuta nini. Kwa hiyo tujitahidi, kwa sababu ndio kanuni zetu jamani, ni kanuni zetu, na hasa unajua kwa mila zetu na desturi, kwa wanawake is even more kuzingatia nidhamu ya mavazi. Nawashukuruni sana. Sasa nina wageni wengi leo, kwa hiyo naomba tuvumiliane.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, kipindi cha maswali na majibu hatimaye kimefikia mwisho, na sasa bunge linaendelea na kikao chake, na punde tu ni kwamba hoja za serikali sasa zitaanza kuwasilishwa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anatarajiwa kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2021 2022, na kisha wabunge watapata fursa ya kujadili kile ambacho kitakuwa kimewasilishwa.
Na ni kuage kutoka katika viwanja, endelea kutazama vipindi vingine vinavyofuatia. Mimi naitwa Paul Alphonse, nimeshirikiana na Kudra Munisi kwa upande wa lugha alama, lakini vile vile yupo Habib Othman Purute na Jen Malumbo. Asubuhi njema.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Jimbo Langu hapa jijini Dodoma. Karibu tena katika kipindi hiki ambacho tunakukutanisha na mbunge wako ili uweze kufahamu ni changamoto gani zilizoko katika jimbo lako, lakini mafanikio na mikakati ya mbunge akishirikiana na mwananchi kuhakikisha kwamba changamoto zinapungua, lakini mafanikio yanashamiri. Leo katika studio zetu za hapa bungeni nimemwalika Mhandisi Samuel Hhayuma. Huyu ni mbunge wa jimbo la Hanang' katika mkoa wa Manyara. Karibu katika kipindi cha Jimbo Langu. Waswahili husema maji ni uhai.
Asante sana.
Ni kwa namna gani maji ni uhai katika jimbo la Hanang'?
Asante sana mtangazaji. Swala la maji ni uhai, nafikiri kila mtu anajua kwa sababu asilimia karibu 70 na kitu ya mwili wa binadamu ni maji.
Naam.
Kwa hiyo maji kweli ni uhai, na ukisikiliza tu Wizara ya Maji yenyewe wanakuambia kwamba ili maendeleo yaweze kuwa imara na wananchi waweze kupata maendeleo lazima wapate maji kwanza safi na salama, lakini ni ya kutosheleza.
Naam.
Kwa mantiki hiyo, maji ni sehemu kubwa ya mategemeo ya jamii katika kujiletea maendeleo, lakini katika kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaimarisha afya zao, na nafikiri ni sehemu kubwa pia katika maisha ya kila siku ya binadamu katika kupiga hatua kimaendeleo na kuishi.
Sawa sawa. Tunajua kanda ya kaskazini kuna mito mingi, kuna maeneo mengi yenye vijito na mito na kadhalika. Ni upatikanaji wa maji katika jimbo la Hanang' ukoje?
Kwa maana ya yale
Kila mwananchi ana maji, akitoka tu nje anapata bomba, au anatembea kilomita au mita 400 kupata maji, au anatembea kilomita nyingi kutakusaka maji?
changamoto zinatofautiana kila sehemu na maeneo mengi kuna changamoto kubwa ya maji. Na ukisikiliza wanahana Ajenda yao kubwa ni maji. Na ajenda namba 1 wameifanya kuwa maji. Ajenda namba 2 ni maji. Ajenda namba 3 ni maji kwa sababu ya changamoto ambazo zipo. Sio changamoto ya vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji viko vingi, lakini kuwezesha yale maji safi na salama kumfikia mwananchi.
Yamfikie mwananchi.
Hiyo kidogo kumekuwa na changamoto kubwa. Kwa mfano, kwa takwimu zilizopo sasa, upatikanaji wa maji ni chini ya asilimia 52. Hapo ni maeneo ya mjini Katesh. Na pale kumetekelezwa mradi mmoja mkubwa wa zaidi ya bilioni 2.5, na maji yale yalichimbwa kwenye eneo moja inaitwa Mwagitu. Maji yamepatikana mengi ya kutosha na mradi umekamilika na umeshakabidhiwa kwa mamlaka ya maji ya mji wa Katesh. Changamoto kubwa kwenye eneo lile sasa ni namna ya kusambaza yale maji yaweze kuwafikia wananchi kwenye majumba yao.